Kabiru maana yake pesa ya utukufu ya mtu mweusi.
Pesa ya utukufu ya mtu.
The sovereign currency of the black man. Pesa ya utukufu ya mtu mweusi. Kumaanisha pesa ya kawaida haina utukufu yake.
Kuna utukufu ya mzungu.
Pesa ya kawaida iko na utukufu ya mzungu.
Ondeto ngima, ondeto ngima, ondeto ngima.
Kitu ambayo imefanya Akoth ametembea kwa misitu yote kujaribu kuinua mweusi ni hii. So hata tupige makelele hapa, hata tuende kwa misitu, hata tuende kwa nyumba za watu tukitafuta mambo ya kuombea watu, hiyo biashara yote kama uelewi vile system ya economy ya Afrika inaenda kuanza, then hiyo hakuna kitu hapo. So tunajidanganya. Ndio kwa maana sisi watu wa Monday tumeamua tukuje siku za Monday tuanze kufunza tu hata kama kuna mtu. The moment tutakuwa nafunzana hii kitu na watu wanashika hii na wanaingia na wanashika polepole, ndio tunakubaliana sisi wenyewe tuanze kusema Kabiru moja is equal to value X ama Y. Unaweza kufikiria ni mchezo, lakini hapa mbele watu ambaye leja zao zitaanza kuingia kwa hii system, hao watu hawatasota tena, kwa sababu baba alishatulipa mshahara na hiyo mshahara ni pesa. Pesa ya kawaida haiwezi rudisha utukufu ya mtu mweusi, kwa sababu iko na damu ya mzungu, iko na corruption ya mzungu, iko na hii killings, kuuana nini ya mzungu, iko na hii ya kudanganyana, yani paka kwa mzungu, yani iko stamp kwa mzungu. So hiyo ni ustaarabu ya mzungu. Baba alijua vizuri, by the time tunaanza kutembea sisi, atakuwa amesha introduce kitu ambayo inaweza kutusaidia kama pesa. So by ku explain how this thing work, hata president atakuja paseme mulitoa hii idea wapi?
Ondeto ngima, ondeto ngima, ondeto ngima.